MBTV, dira ya maisha yako.
Alhamdulillah, tushaweza kufika nyumbani kwa kina Ahmed, na bila shaka nilipomuuliza swali Ahmed watumia dakika ngapi kwenda msikitini, alikuwa muungwana akasema dakika 10 hadi 15, lakini nimesema nihakikishe kwenda pamoja na kurudi, na saizi nimeweza kuhakikisha, nimeona Ahmed ametumia dakika 30 kutoka nyumbani kwenda msikitini na kutoka msikitini kurudi nyumbani, na bila shaka labda ametembea polepole kwa sababu yetu sisi, maanake pia tuambiwe tembea haraka, lakini sehemu nyumba inapoketi na msikiti, kwa mimi niliokuwa mzima kabisa naweza enda kwa dakika 5 au dakika 7, lakini Ahmed yuaenda kwa dakika 30 polepole au dakika 20 kwa haraka. Na pia bila shaka itakuwa tumeona mbona Ahmed yuatembea kwa lami, hatembei nje ya barabara. Nje ya barabara kuna mawe mengi, na Ahmed asema akitembea kule nje anakosa balance kwa magongo yake na inakuwa wepesi kwake kuanguka. Ndio maana anafadhilisha tembee ndani ya barabara ili apate kujibalance vizuri afike msikitini. Ndugu mtazamaji, bakia swali ambalo kwamba tutajiuliza mimi na wewe, ni sababu ipi inayotuzuia tusiende msikitini? Walillahi alhamdu wal minna, kama tulivyoona kuja kwako msikitini unatumia dakika 30 au 20 na kurudi nyumbani dakika 30 ama 20. Na umesema kwamba unahudhuria msikitini salatul dhuhuri, asri, maghrib, isha. Je, baada ya salatul maghrib warudi nyumbani kisha isha ndo waja msikitini, au baada ya salatul maghrib wabakia msikitini wasubiri salatul isha?
Nabaki msikitini nasubiri salatu isha.
Na hiyo muda ambao kwamba wabakia msikitini baada ya salatul maghrib wajishughulisha na nini? Labda
Nabaki msikitini nashika Qur'an nasoma mpaka swala ya isha.
wabakia msikitini wasoma Quran. Mashallah, hebu naomba utusomee kidogo Quran.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabarakalladhi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji' basara min futur thumma rji' basara karratayn yanqalibu ilayka al-basar khasi'an wa huwa hasir. Wa laqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabih wa ja'alnaha rujuman lishayatin wa a'tadna lahum 'adhaba as-sa'ir.
Mashallah, barakallahu fik. Ndugu zangu, huyu ndo mdogo wetu, ndugu yetu Ahmad, ambao kwamba walillahi alhamdu wal minna, wallahi tukijipima sisi na wao kiuhalisia, sisi na yeye kiuhalisia, tuenda tukasema yeye ndo mlemavu, lakini kiuhakika sisi ndo walemavu. Walillahi alhamdu wal minna, yeye Allah amemjalia neema ya kuja msikitini swala zote hizo nne anazohudhuria msikitini, anaswali safu ya kwanza nyuma ya imamu. Alafu baada ya salatul maghrib watu wanakimbilia habari, wanakimbilia vijiweni, wanakimbilia kwa draft, wanakimbilia kwa story, lakini yeye anabakia akisikia story za Allah tabaraka wa taala, anabakia akisikia jumbe za Allah tabaraka wa taala. Mwisho kabisa, Ahmad, naomba nikuulize swali muhimu sana. Ni kitu gani ambacho kwamba wewe unakitamani saa hizi? Kitu ambacho kwamba umeomba Mungu akujalie na unatamani sana. Kila mmoja na mambo ambayo kwamba anayatamani kwa maisha yake. Je, wewe unatamani kitu gani?
Natamani kutembea vizuri ili niwahi swala hiyo moja iliyobakia alfajiri kwa jamaa msikitini.
Masha Allah, unatamani Allah akuwezeshe kutembea vizuri ili uwahi swala moja alfajiri kwa jamaa msikitini.
Naam,
Masha Allah. Lakini si swala zote nne unawahi msikitini. Kitu gani nakuzuia hii moja usiwahi msikitini?
kwa sababu niko peke yangu alfajiri, alafu siwezi tembea peke yangu giza.
Hauwezi tembea peke yako giza.
Kuna giza na kuna hatari.
Sasa ndugu yetu Ahmed anasema anatamani Allah amwezeshe, ampatie siha na uzima, aweze kutembea mwenyewe. Amefurahia swala nne kuhudhuria kwa jamaa msikitini, lakini bado ana masononeko, anatamani na swala alfajiri pia angeweza akaswali msikitini, lakini kwa sababu ya giza na yeye mwenyewe kutembea peke yake, na pia swala alfajiri mara nyingi si watu wengi kuhudhuria, na mara nyingi hakuja changamka shughuli shughuli, na amani hapa kwetu mjini Kisauni ni chache, hasa kidogo hawezi kuhudhuria, hilo analitamani. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala amjalie anachokitamani kiwe ni kheri kwake na aweze kukipata, na Allah azidi kumpatia thabat, azidi kudumu kufanya yale ambayo kwamba yanamridhisha Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Ahmad, mtazamaji wa tamani kujua, je, wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 22.
Una miaka mingapi?
22.
22. Mashaallah. Tujiulize, ni vijana wangapi wenye miaka 22 wako kama Ahmad? Vijana wangapi wenye miaka 22 wanawahi swala kwa jamaa msikitini? Vijana wangapi wenye miaka 22 wanapata muda wa kusoma Qur'ani ya Allah ama kusikia message za Allah katika kitabu chake Allah? Bila shaka wallahi, sisi tunaojiona wazima wengi wetu ndo walemavu, kwa kuwa tumekosa muamala mzuri na Mola wetu. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie huyu ndugu yetu Ahmed awe ametupatia funzo kubwa, na tuwe tumepata mazingatio na tumeathirika na tuwe ni wenye kubadilika. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.